Niambia mliacha kuongea.
Mzae wako? Ni mzae wako?
Hiyo si, hiyo ni mambo ya familia tu. Hiyo ni personal.
Nini inaendelea?
Hiyo ni mambo ya
Okay, uko sawa akiitana na mtu mwingine sweetheart. Akamwambia mazingira ni gani hizo? Akamwambia kujia. Ngoja bro. Si utupatie nafasi bro. Tupatie tu nafasi 1 minute tuongee na mama.
nimekuwekea.
Sasa unaniwekea.
Ha? Kwa nini umenifanyia hivi? Huyu msichana mpaka anasema ako na ball yako.
Mimi hadi sijui na.
Hai, iko message Deno, si ndio hii? Si ndio? Hebu niwekee password. Si nimekuwekea kazi Deno. Nini ingine? Nini ingine? Hmm? Afanya hivi, wewe toka, enda kwa nyumba uchukue vitu zako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tanizumia hawa watu. Nizumie hawa watu. Nizumie hawa watu. Umewazoom director? Nizumie hawa watu. Yes. Tani nibahatishe bahati yangu hapa. Si weather mtafaulu. Leo tuko maeneo fulani tu, huku maeneo ambayo yametulia tulituli. God help me, help me, help me. Lakini huyu nakaa mama na mtoto. Kama itaweza. Yes. Acha nibahatishe hapa. Try my luck. Habari ya mzee?
Kwana atia muthuri?
Kwa afya?
Mwega muno.
Yes.
Ndĩragũborire hwaĩ ndĩrona ũthiĩte wega mũno mũno na nĩ ũraruta wĩra mwega.
Ndio huko ũguo ĩ. Gũcema cema andũ. Ni.
Okay, na niĩ njikaraga kũrĩa Mwiki.
Okay.
By the hwaĩ ndĩragũborire ndĩrona nĩ ũraruta wĩra mwega mũno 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 mũno. Nginya ũrĩa ũramakora nginya nyũmba.
Tareke nyone kana nĩngwĩka atĩa. Kwa hivyo umesubscribe?
Ĩni ndigũgĩka ũguo.
Ambia watu wa subscribe bana, wafinye hiyo button eh.
Si ndio?
Wacha nione hao kama ni Samaritan.
Tũgwĩtaga atĩa? Na niĩ njĩtagwo Kanyingĩ.
Awazi Kanyinge, awazi.
Wazi.
Huyo amesubscribe. Habari zenu? Mko salama?
Salama.
Mimi naitwa Samaritan eh. Nilikuwa naongea na huyo mzae kidogo, si tuna work na channel inaitangwa Eastern TV.
Yeah.
Na niko very sure watu wengi huku nimewaambia ambia mambo ya Eastern TV. Sasa tunawaambia watu subscribe kwenye channel yetu. Nimeona pale kidogo nikasema kama naweza ongea na nyinyi, mnipatie tu dakika kidogo. Na nimeona mmeshikana mkono, sijui nyinyi mko kategori gani? Sister na brother, mke na mume, ama mko wapi? Nimeonea pale tu kidogo nikaona ni kama mnashikana mkono. Si hata huyo jamaa mwenye amepita ameniambia anaitwa Kanyingi. Ni wa ile side nyingine huko pande ya Mwiki. Sasa unajua ni vizuri kwenda tukitafutanga subscribers kwa njia zote.
Na wewe umetoka wapi na huku?
Mimi niko huku, sasa leo tuko hapa na tuko na mtu ambaye amemulika pale, ameweka kamera. So mostly chenye tunafanya, tunaenda tu tukiongeanga na watu, tunawaambia watu subscribe kwa channel yetu because saizi tunaelekea 300,000. Naona tunataka tufike target ya 300,000 subscribers.
Yeah.
Tuko Facebook, tuko TikTok na pia tuko YouTube. Tuko all over. Ukiingia kwenye TikTok, Eastern TV Official. Ukiingia kwenye YouTube, Eastern TV. Tukiingia pale kwenye Facebook, Eastern TV. So hizo ndio handle zetu ambazo tumekuwa nazo. So nimesema ni waombe tu hiyo subscriber moja plus ingine moja. 1 plus 1 is to 2. Yeah.
Umesema tunajiitaje?
Mimi tunaitwa Eastern TV.
Eastern TV.
Yeah. Niko very sure jina mjaisikia mahali.
Sijaisikia patana na.
Leo tumesikia sasa mnazunguka huku ama?
Tunaenda kaunti zote za Kenya.
Eh.
Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Kisumu, Kisii, kila mahali. Sasa tumesema kwamba yeah, leo tuko hapa.
Sasa leo ndio mmefika hapa.
Unaweza angalia venye tunajiita, pengine ni bro. Pia unaweza ni subscribe, siwezi mind. Yeah.
Ati mnajiita aje?
Eastern TV. Eastern TV. Eastern TV unaweza check. Nyinyi ni kategori gani? Marafiki, brother and sister ama nini? Niliona mmeshikana mkono pale nikajijazia, pengine unajua hata Siku hizi huwezi jua venye kunaenda. So nikasema ni maybe nibahatishe. Kuna zawadi kidogo ambazo tuko nazo. Ukiangalia hapo kwenye Eastern TV, utaona ya kwamba kuna interviews mingi. Ukifuata hizi interviews zetu utaona that kuna interviews mingi sana ambazo tumefanyia watu. Umeshika mama? So chenye tunaambia watu ni after wame subscribe, after washa subscribe, unapata ya kwamba tunaona hizi video zote ambazo tumefanya. Hizi ni vitu ambazo watu wamekuwa wakifanya, tunaongea na wasee.
Mm.
Bro, pia unaweza angalia. Sasa ukifinya hiyo subscribe inatusaidia sababu tunaongeza a number.
Eh,
Unaona? So ni interviews ambazo tumekuwa tukifanyia watu, mafamilia.
mm.
Unaona, tunaongea na watu.
Mm.
So
Na sasa mkifanya hivyo munasaidika na nini?
Okay, ni vizuri umeuliza swali nzuri eh? Lakini tunaweza enda mahali penye kuna kivuli kidogo hapa hivi ndio niwaelezee vizuri. Unajua hapa naona mnachomeka najua.
Mm.
Ya, na mlikuwa mmeenda shughuli gani?
Sisi tulikuwa kama huku hivi. Kuna unaona pale hivi ukivuka ile side ingine pale kuna ile building.
Yeah.
Tulikuwa huko kuna vitu tulikuwa tunashughulikia biashara.
Okay.
Yeah.
Biashara gani haswa?
Eh,
Bro, naona kwanza wewe mwenye biashara naweza wa promote sana. Sorry, sorry, kuna kakitu ambako tunakuanga nako, aka ni ka microphone. So mostly unaona ile kamera. Ma'am, ningeomba uangalie pande hii eh. Naweza taka, siwezi mind kukuwekea hii microphone. Nilikuwa nataka tu mniongeleshe mama wawili ama wazee, msiogope, hiyo ni microphone eh. Ah, mmesema ni wewe umeshindwa ni nini nimekuwekea? Simama tu hapa hivi.
eh,
Simama tu hapa hivi. So chenye nafanya, si uangalie pande hii, uangalie pande hii. Eh, kwani nyinyi mje?
Oh, munataka tuone ile kitu yenu?
Hapana, si chenye tunafanya, tuna set kamera pale, tunaongelesha tu watu.
Oh. Yeah.
Unaona, nimesikia kwamba mmetoka biashara.
yeah.
Mzito anakuita nani?
Hiyo wananiita Deno.
Deno.
Mm.
Yeah.
Ah. Deno.
Yes.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Maggie.
Magi.
Yeah.
Pleasure meeting you, Magi.
Yeah.
Hapa sio wasimamisha. Nimesikia umeniuliza swali. Songa kidogo Magi, hapa hivi.
Mm.
Songa kidogo Deno hivi. Nataka kuuliza before nione kama nyinyi mna qualify. Niliona pale mmeshikana mkono. Ningependa mniibie siri. Sister na brother, bwana na bibi, ama nyinyi ni marafiki tu? Kwani mnaogopa kuku? Unajua mimi sitaki kusimamisha the wrong person.
Juu
Nataka kukuwa very right nikisimamisha sababu kuna zile zawadi ambazo tumekuwa tukipea watu. Unaona brother na sister, kuna zile zawadi ambazo tumekuwa tukipeana.
Yeah.
Husband and wife, kuna ile zawadi ambayo tunawapea na kuna zile maswali ambazo tunauliza. TV yetu venye umeangalia, tuko na watu wengi sana. Variety of people, kuna watu wakubwa, wadogo, kuna watu ambao wanatuwatch. Na nikasema ya kwamba wacha niwapatie nafasi.
mm.
Unaona, kila mtu anaweza jiexpress. Ndio nimeuliza nyinyi mko category gani ndio nijue hata nikiwapea zawadi, ndawapea zawadi kulingana na category gani, nyinyi mko wapi?
Mm.
Yes, that's why nimeuliza.
Na hizi zawadi mnapeana, kwa nini mnazipeana?
Eh, mm.
Tunapeana sababu our TV is a community TV. It's a community TV whereby wanga tuna empower watu na pia tunataka kuonyeshana mambo kuhusu mambo ya jamii.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Kama wewe ni brother na sister, naweza taka kujua venye mmeishi pamoja, mnataka kufanya vitu kama gani.
Eh.
Yaani nimeona, lakini niliona mmeshikana mkono pale nikasema wacha nibahatishe. Lakini pia naambianga watu kama huko comfortable kufanyiwa interview, kama mama kama huyu, kama hataki kufanyiwa interview naacha. Mama, habari yako? Yes, sisi tunaitwa Eastern TV eh? Subscribe to our YouTube channel. Unaona kama mama kama huyo angekuwa anatembea na huyo ni mtoto wake.
Yeah. Mm.
Hii inaonekana.
Mm.
Na kuna zawadi pia zao ambazo tunapeana. So ndio sababu niwauliza nyinyi mko category gani ndio nijue, si bure.
Eh.
I have money with me. Hii yote ni mangondo. Hmm? Hii yote ni pesa ambayo nataka kuwapatia saa hii.
Mtu tu anapewa unapewa tu hivyo tu kusema tu.
Ah, tunaulizanga watu maswali.
Mm.
Nataka kujua nyinyi ni kina nani.
Na sasa hiyo maswali tu ya kuuliza sisi ni akina nani hiyo
Ah, nataka tu kujua, mni encourage. Niko very sure wewe uko na familia yako nyumbani, ama wewe pia niko very sure uko na mambo ambayo unaonanga ambazo
yeah. Mm.
Mm.
zinafanyika katika jamii. Ni kuni encourage watu wawili watatu ambao hawaamini ya kwamba mambo ya familia venye tunafaa kuishi pamoja.
Yeah. Mm. Mm.
Siku hizi nimeona Gen Z kama huyu anaweza ongelesha maGen Z wenzake.
Yeah.
Unaona? Ndio sababu nimesema kwamba niwapatie nafasi. Nataka kuwapatia mbuzi. Na mbuzi ni 20,000. Sasa mbuzi zimekuwa expensive sana.
Yeah.
Unaona? Na hii ni msimu wa Krismasi. Na before niwapatie mbuzi, nataka tuongeleshe watu tuweze ku encourage. Unaona? Mni encourage. Lakini maswali zangu zitakuja kwenu nikijua nyinyi ni kina nani kwanza.
Madam Margaret na Deno.
Yeah.
Kwani mnaniogopa? Tumeweka kamera na mmeona chenye tunafanyanga. Eh? Deno, unaniogopa?
Ah, sikuogopi but
Eh. Na ni nini basi? Si tubanje bana, tuongee. Eh? Tubanje. Uniambie wewe kwanza naelewa ni youth man. Ma'am, kubanja ni kuongea.
Yeah.
Eh?
Kupaja ni kuongea.
Eh.
but unajua ni ngumu tu kupeana story kwa mtu mmepatana naye tu hivyo tu.
Yes. You should trust me.
Yeah.
Yeah.
Na ndio nimesema kwamba kama saizi mke na mme kuna zile zawadi ambazo zinaendea. Niliona mmeshikana pale. Kama yeye ni your friend, you just tell me that ni friend yangu. Unipatie story ya watu wenu nyumbani. Maybe niko very sure that huwezi kosa nini mtu, na wewe niko very sure huwezi kosa mtu. Nyinyi naona watu ni watu kuchanuka. Unaona? Mmeachalia mkono venye niliwaona pale ndio mliachana mkono. Kama umemteka leo unaniambia umemteka leo. Eh? Story inaisha. Eh?
Lakini unajua huwezi enda ukipatia stranger vitu zako.
Ni kweli mame, na naheshimu hilo, lakini kwa heshima tu.
Eh. Eh. Yeah.
Deno, who is she to you?
Mtu wangu.
Mtu wangu ni kumaanisha nini? Magi, ni nani kwako?
Yeah. Hata yeye ni mtu wangu.
Mmesema hivyo sababu mmesikia anapeana pesa.
Eh?
Ni pesa inafanya mtu wako, ukisema ni mtu wako ni kiaje?
Hapana.
Kwani you are ashamed of her? Unajua kila mtu ako entitled kupenda ule ambaye anataka.
Mm.
Unaona? Ndio nilitaka kujua nyinyi umesema huyu ni mtu wako. Mke wako ama girlfriend yako ama huyu ni boyfriend yako ama ni nini?
Ni mke wangu.
Mke wako.
Mm.
Wow. Nilikuwa na guess tu, najijazia.
Mm.
Mmedate kwa muda gani sasa? Maybe. Mkule hii zawadi, wacha niwapatie mbuzi tu mara moja.
Mm.
Mmedate kwa muda gani sasa?
Na hiyo maswali yako unafikia.
Nikuuliza tu.
Eh.
Unajua mimi the moment nimeona watu tu wameshikana mkono na kaanga nikijua that hapa kuna kitu ambayo inaendelea.
Eh.
Ndio ni sababu nimejijazia. Nataka kuwapatia 20,000. Nataka mniencourage watu wawili watatu ambao waamini ya kwamba kuna mapenzi. Nyinyi mmedate kwa muda gani sasa?
20,000 tu hivyo.
Sinauliza tu maswali hata dakika kidogo, dakika 10 niwaachilie. Hata nimeanza kurekodi sasa. I'm recording you, mniencourage watu wenye wanatuwatch saa hii.
Hiyo tu maswali mawili ndio inatoka hiyo pesa.
Yeah.
Hivyo tu 20,000.
Nawapatia 20,000 alafu Madam Margaret pia ndakuwa ni kuwapatia nafasi, mnakuja kwenye studio zetu, mnaongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa.
Hivyo tu. Yeah. Mm. Mm.
Na ndio sababu nimesema niwasimamishe tuongee. Na nimependa venye mmeniambia kwamba nyinyi ni husband and wife. Unaona, nikiangalia naona huyu chalia kijana mdogo sana, eh? Na wewe naona pia wewe ni mtu machachari.
Mm.
Okay, mulimit kwa muda gani? Mmedate kwa muda gani tena?
Tumekaa
Miaka kama ngapi?
hapo kwa miaka. Ni lazima miaka kweli.
Azizi, nikuuliza tu, lakini wakati mmekuwa pamoja, if you're not comfortable nikikuuliza mambo ya miaka, Magiamo unaweza niambia ni miaka ngapi?
Ni miaka, si uitikie tu hiyo ni miaka.
Ni miaka ngapi? Miaka ngapi? Kwa nini mnanificha? Mnaonekana mko na secret ambayo mnaficha ndani yenu. So for the time that sitaingilia kwa miaka that, but for the time that you've been together, mnijui, sijai waona, this is the first time. Hapa nimesimamisha watu wengi, but I don't take it for granted nyinyi venye mmesimama kuniongelesha. Ningependa tu kujua Madam Margaret, hii miaka ambayo mmekuwa pamoja na mmeniambia ni kamiaka ni miaka wewe, challenges ni gani katika ndoa?
Mm.
Cha tuongee na tuanze na Mage.
Yeah.
Challenges ni gani katika ndoa? Nataka tu mniamini. Tuongeeni. Unajua kuna watu wengi sana ambao wako katika ndoa na wanapitia challenges. Nataka nijue challenges zenu kama ni kama zetu. Nyinyi mmepitia challenges kama gani?
Challenges ni mingi.
Kama
Hatuwezi leta challenges kwa barabara hapana.
Ni ngumu kuleta shida za kindani.
Ni ngumu kuleta shida.
nikuuliza, nimeuliza hivyo Deno sababu kuna mtu ambaye anawatazama hivi sasa na anaona ya kwamba hawa watu wanakaa, Deno anakaa kuwa young, mama anakaa pia kuwa ni kidogo, ama ni mimi macho zangu zinaona eh?
Yeah.
Okay, sitaki vitu zenu personal, unajua siwezi taka ku dig deep, but kila ndoa ina challenges zake.
Mm.
Nyinyi challenges zenu katika ndoa ni kama gani hivi?
Challenges.
Challenges. Challenges ni mingi lakini hatuwezi za nyumba.
Unaweza niguzia mbili tatu hivi?
Eh?
Challenges lazima zikuwe but
Kama gani Deno?
challenges ni mingi. So unajua tu mnaweza kuwa tu nini nini kutoelewana but mna nini tu mna solve.
Mshaipigana Magi na Deno?
Yeah. Ah.
Pigana, unajua inategemea physical ama
Physical war, unafika kwa nyumba amekukasirisha, wewe Deno na pia amekukasirisha. Ishafika hapo?
kiasi tu, hizo ni vitu za kawaida. So unajua tu hadi mnaweza
Sasa okay, nani ukosea mwingine nyinyi wawili? Inaonekana kwamba mko na siri mingi zenye mwezi taka kuzisema, but I respect the fact that hata vile mmekubali tu kuniongelesha, pia hiyo ni one respect yenye naweza wapea, unaona?
Yeah.
Because Magi, watu wengi sana wamepitia hapa na wataki kusimama, but for you guys mmesimama na mkanipatia nafasi. That's why nauliza. Kuna mtu ambaye anawawatch saa hizi na anauliza, hii time ambayo mmekuwa pamoja, challenges zimekuwa kama gani hivyo? Unaweza highlight moja na wewe moja tu, alafu niondokee niende kwa kitu kingine niwapatie 20,000. Alafu pia I'll be inviting you to our studio whereby mtakuwa mnakuja mnaongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa, because inaonyeshana kwamba these are venye mmeniambia ni tumiaka, ni kumaanisha mmekaa kwa muda mwingi. Mmefikisha 10 years pamoja ama mtake kuni? Deno, 10 years, 7 years kwa ndoa, 5, ai, unamaanisha ukisema ni zaidi?
Hata ni zaidi. Ni mingi.
Hiyo ni mingi.
More than 7 years. Ai. Kwani Deno uko na miaka ngapi? I know it's personal, but miaka ni ngapi?
Miaka niko nayo mingi.
Ngapi? Ngapi? Magi, wewe uko na miaka ngapi?
Umetufikia.
Hiyo ni personal kiasi.
Ah, ni kuongea ongea. Unajua mimi nataka ni personal pia.
Hiyo wacha ikuwe personal.
Personal.
Deno, utaniambia age yako?
Wacha ikuwe personal. Wacha ikuwe personal.
Hiyo acha tu, acha tu.
Tu nini? Manze ni swali gani mtanijibu? Okay, niulize. There are so many people ambao wanawatch. What advice can you give the people who are watching you right now and they don't believe in relationships?
Relationship.
Pale kwenye kamera.
Oh, mi ningesema relationship ziko, usidanganywe na hivi ya mwingine ikaenda ikakuwa hivi. Relationship ziko, inategemea ni mtu mgani umepata.
Oh, so relationship, you believe in relationship.
I believe in relationship.
Yenu ni harusi ya kanisa ama ni ile ya come we stay, Magi?
Yeyote tu, si relationship. Kama mshaelewana, mkielewana mko sawa.
Yenu ni gani? Yenu mlioana kwa harusi ama ni ile tu come we stay?
Tulioana tu.
Ile tu kucome we stay. So hivyo hamjavalishana hadi pete hakuna.
Yeah.
Nikuuliza tu, sina ubaya. Yes. Unaweza advice nini wa mama ambao wanakuwatch na wanasema kwamba mimi alikutana na mtu jana na washako sana hivi sasa?
Yenye naweza advise, lazima muelewane mkiwa kwa nyumba. Kukosana lazima mkosane. Sisemi hamtakosana. Kukosana lazima mkosane, na mkielewana hiyo ndio inakuwa vizuri.
Oh, okay.
Yeah.
So mtu ambaye haamini mapenzi, mapenzi iko.
Mapenzi iko, na kama mko kwa mapenzi lazima mtakosana. Juu hamwezi kaa 100%, lazima nikukosee na mwenzangu lazima nikosee, na tukielewana mapenzi inaendelea tu vizuri.
Wow, very interesting.
Yeah.
Deno, nilisikia kwamba mkiniambia mlikuwa mmeenda mambo ya biashara. Mimi nataka kuboost biashara zenu. Unaona? Nimewambia ndawapea 20,000 ya mbuzi. Nataka nione kama I can boost your other business. What wa biashara gani mmekuwa ulikuwa unafanya ama mlikuwa mmeenda kuangalia?
Oh, kuna hiyo building yenye nimekuonyesha, kuna mtu ana supply hapo nguruwe. Sasa tulikuwa tumeenda kuangalia, tulikuwa tunataka kununua, tunataka kuanza kufuga nguruwe hiyo.
Zimepatikana? Mshazipata?
Tumeenda tukapata hizo nguruwe kuna venye anasema zinadungwa sindano na
Oh. Na hiyo ni idea ya nani? By the way, acha nikwambie nguruwe ziko na do. Hiyo ni idea ya nani mko wawili? Nani alicome up na hiyo idea?
yake.
Yeah. Congratulations. Kuna watu wengi sana ambao wako katika maisha lakini wafikirie venye wanaweza grow.
Thank you. Yeah.
Unaona? Mimi nataka kuboost biashara yenu ya nguruwe. Kama mlikuwa mmepanga, najua obviously hamtachoka. Venye mmekosa hizo mkaambiwa zinafaa kudungwa shindano, si ndio?
Hadi tumeambiwa kuna ingine na hapa ndo hadi tulikuwa tunaenda
Vaccination.
Ndio hata tulikuwa tunaenda kuangalia hivyo.
kuangalia.
Au mnataka kuzinunua zikiwa ndogo ama au zikiwa ndogo alafu muendelee kufuga.
Yeah.
What I'm going to do, nataka kuwapatia pesa. Ndawapatia 20,000 on top of the 20,000 yenye nilikuwa nataka kuwapatia. So, ni nani anafaa kutumiwa pesa mkiwa wawili? Ni nani anafaa kutu? I want, nataka kuwa very hii December nimeamua kwamba nataka kupatia watu wengi sana zawadi.
Yeah.
So hii 20,000 nani anafaa kufikiwa nayo? Deno ama Magi?
Hakuna.
Yote tu.
Yeyote.
Yeah.
Yeah, we trust each other.
Magi, nashinda nikikuita Magi sana.
Yeah. Yeah.
Na wewe nashinda nikuita Deno. Umesema mmekaa tu miaka. Naweza kuita baba nani ama mama nani ama sitaki kuingia kitu ambayo itawakasirisha, but nataka kutumia jina la heshima.
Yeah.
Watoto wangapi sasa?
Watoto, si unajua tu hiyo ni mpango ya Mungu.
Ehe.
Yeah.
Unamaanisha nini ukisema ni mpango wa Mungu
Tuko in the process tu.
ya kupata mtoi?
Yeah.
We. Kwa nini najaribu kuguess mmedate kwa muda gani hata kama mlikataa kuniambia? Najaribu kujijazia. So bado watoto bado mko in the process
Yeah.
Yeah, in the process.
ya kuweza kupata watoi.
Yeah.
Lakini sasa mnafikiria mambo ya biashara.
Yeah.
Let me ask you something, Deno. Sitaki kuingilia mambo yenu, nimewambia nawapatia 40,000. 40,000, that is 20 plus 20.
Yeah.
Nimewambia 20 ni ya biashara. Hii 20,000 ya mbuzi, niko very sure nikiwapea mtanunua mbuzi. What will you do with the 20,000 yenye nawapatia? Magi.
Tutajadiliana tu.
Na mjue.
Eh.
Utafanyia nini pia? Ama mtajadiliana pia?
Yeah, tutajadiliana.
Ni nani huweka pesa nyi wawili?
Hakuna mwenye aekagi.
Yeah.
Mi namtrust.
Wewe anaweza. Deno, what do you do?
Ananitrust.
Biashara gani unafanya apart from hiyo yenye mmetoka kufanya ya nguruwe?
Duka, niko na duka yeah.
Duka. Unauzanga duka. Duka ina entail nini?
Cereals, nimechanganya pia na cosmetics. Yeah.
Na wewe unafanyanga nini?
Nauza nguo.
Unauza nguo.
Yeah.
So duka ni yake na wewe unauzanga nguo.
Yeah. Yeah.
Mnakusanyika pamoja, mnatengeneza biashara.
Mm. Mm.
Very good. That means that this is a family and I'm very much happy for you guys kuweza ku create time na kuweza kunielezea mambo mengi kuhusu mambo yenu ya ndoa. Nataka kuwa release. But niko na swali moja. Yeah. Habari ya mzee?
Salama kabisa.
Yes. Ni vizuri unaenda ukisalimia watu because you never know. Unaweza kuta huyu mtu hata pengine anatuwatchingi.
Mm.
Sisi watu wabaya, umeona what you are doing.
Mm.
But hii miaka ambayo mmekuwa pamoja yenye mmekataa kuniambia ni miaka ngapi? Kwa nataka kuuliza Magi na Deno. Sijui mtaichukulia aje, sijui kama ita sound personal ama nini, but nilikuwa nataka tu kuuliza. Hii miaka ambayo mmekuwa pamoja, ushaishika simu yake ama ushaishika simu yako? Mzito ni aje? Eastern TV ndio TV eh? Tusubscribe kwa channel yetu inaitwa Eastern TV. Shukran eh? Wazi. Ni vizuri kwenda ukiombanga.
Mm.
Nani ukuvalisha design noma bana huku nyuma? Eh? Wewe ni msanii? Eh, naona kabandana nyuma bana. Noma sana, noma sana. Ni vizuri ku appreciate msee. Unaona huyu msee venye amedunga vizuri.
Mm.
Eh, na hiyo ni kitu design ingine unique sana. So iko hivi. Nilikuwa nataka tu kuwapatia hii nafasi eh? Munijibu hili swali. Ushaishika simu ya mke wako for those years ambazo mmekuwa pamoja?
Sijaishika simu na namtrust kabisa. Sijaishika simu.
Wewe ushaishika simu yake?
Ikiwa mpya tukitoa kwa duka, tunamtrust.
Unamaanisha nini ikiwa mpya ukitoka kwa duka?
Tukiitoa kwa duka ile siku tuliendea kwa duka, hiyo siku tu tulienda, aliniambia nimpeleke, kuna kitu anataka kuchukua.
Mlinunua naye?
Yeah.
Na tukanunua.
Tukaenda tukanunua.
Mkanunua.
Kutoka hiyo siku nikaangalia iko sawa. Kutoka hiyo siku juu namtrust, sijawahi guza.
Si unajua kwa relationship wanasemanga trust.
Kwani simu yako iko na miaka ngapi kutoka uinunue?
Iko na miaka mingi.
Miaka ngapi?
Inaipiga piga tu miaka.
Na ushashika yake? Kwa nini?
Labda tu ile tu simu inapigwa chukua, but yeah.
Kwa nini nataja mambo ya simu unaona ukiwa na wasiwasi hivyo?
Kuna mambo
Ni nini? Nimetaja mambo ya tenje nikaona umeanza ku nini nini.
Hapana.
Nataka tufanye hivi.
Yeah.
Qualification ya kwanza ya kuwapatia 40,000. Si pesa tunawapatia. Watu wenye wanatuwatch wanakuanga wametoa pesa za kuweza kupromote nini what we are doing. Unaona? So before tufike huko kuweza kuwapatia nafasi, kuwapatia 40,000, kuwapatia chance muweze kuja kwenye studio zetu, huwa naongelesha watu nawaambia they give us what we call their phones, tuweze kuzipitia. Tuangalie tu kwenye simu yako. Umemsave aje kwenye simu yako?
eh.
Ah, kuuliza tu.
Hapo
Sina ubaya, nimeuliza tu venye umemsave kwenye simu yako.
kupea mtu umesema tunakupea simu.
Ah, ni hii mna exchange phones, nasoma simu yake na yeye anasoma simu yako. Masai, habari yako? Yes, unasoma simu yake na yeye anasoma simu yako. Kitu simple. Nataka tu tuangalie venye umemsave. Uconfirm. Wewe kama wewe sasa tunaweza anza na wewe.
Mm.
Wakati nimetaja hiyo simu nimeona umekaa wasiwasi. Ni nini?
Hapana, sina wasiwasi.
So you can help us with your phone. Nisaidie nione venye na uniconfirmie umemsave aje. Bro, nisaidie na simu yako, nataka kuona venye umemsave ndio niwapatie pesa. I want to give you for
Lakini unajua huwezi peana simu yako kwa stranger tu.
What we are going to do to exchange. Yeye achukue simu yako na wewe uchukue simu yake. Si nyinyi mnaishi pamoja na nyinyi ni mume na mke.
Eh.
Simple.
Tuangalie tu venye amekusave na wewe venye umemsave.
After hiyo ni hivyo tu.
Tukishamaliza hiyo, hakuna kitu kingine yenye mimi nataka na wapatia pesa, alafu invite you to our studio whereby you're going to talk to people about mambo za relationship. Very simple. Sio kitu complicated. Ni nini ngumu kati ya hiyo yenye nimesema?
Si ngumu.
Nisaidie, nisaidie tu. Nisaidie na simu, acha nikae nayo. Nisaidie na simu yako. Kwa nini inakuwa ngumu? Ni nini roho zinapiga bro? Roho yako inapiga kwa nini? Hebu niconfirmie, umemsave aje kwa simu yako?
Hapana.
Uko na confidence bro. Umemsave aje?
Ma.
Ati?
Ma.
Ma. Ile ya ma. Ma ya mam, ma.
Yeah, yeah.
Na wewe umemsave aje?
Pa.
Ma na wewe pa. Ilitoka wapi hiyo?
Ni ya heshima tu yetu.
Nyinyi si ni romantic bana.
Ni jina
Ni jina?
Yeah.
ya relationship.
Sijui nianze kuita mtu wangu ma. Na yeye aniite pa. So mnaitananga kwa nyumba ma. Na yeye anaitika pa.
Yeah.
Hey, at least we are learning something. Tumelearn kitu. Tumelearn kitu. So kwa simu yako umemsave aje? Ma.
Yeah. Pa.
Pa.
Yeah.
Na wewe ukamsave?
Ma.
Haya, niwekee password. Haya. Acha nianze na yako sababu si nimetaja mambo ya simu nikaona leo upate that mume wako anakucheat. Unaweza fanya ama upate ako na kadem ama upate mke wako ako na kamtu kule nje, unaweza fanya nini?
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Hey, hawezi, uko sure hawezi? Wewe upate mke wako, mzee wako ako na pa wako, pa. Ako na kamtu kule nje, unaweza fanya nini?
Mimi namtrust, hawezi nifanyia hivyo.
Aki Mungu nipe mapenzi kali. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
Namba zangu tatu za mwisho.
The last digits tatu.
679.
679. Sasa tuangalie pa. Pa. Nini mmenyamaza hivyo? Kwani kuna kitu mbaya mnafanya?
Hapana, tunakugojea.
Madam ni nini? Nawapea 40,000 saa hii.
Tunakungojea.
Tunakugojea.
Yes. Baba Deno ni nani?
Hiyo.
Baba Deno ni nani? Wewe nauliza. Simu yake. Kuna mtu ameseviwa Baba Deno. Amemwambia hakuna jambo hatuwezi kuongea kuhusu. Huyo akamjibu tushamalizana. Ule akamwambia sweetheart, tuliza roho na uje nyumbani. Baba Deno ni nani? Na anakuita nyumbani gani?
Kwani bado huwa mnachat na mzae ama?
Si nilikwambia
Si waliniambia mli
tuliachana.
Baba Deno ni nani?
Na si ndio hapa naona.
Baba Deno ni nani?
Baba Deno.
Waliniambia mliacha kuongea.
Mzae wako? Ni mzae wako?
Hiyo si, hiyo ni mambo ya familia tu. Hiyo ni personal.
Hebu ngoja. Nini inaendelea?
Hiyo ni mambo ya
Okay, uko sawa akiitana na mtu mwingine sweetheart? Okay, ni nani huyo mwenye mnaongea naye?
hiyo ni mambo ya familia. Hiyo.
Familia gani? Si umeniambia ya kwamba huyu ni bwanako? Na huyu mwenye mnaitana na yeye sweetheart ni nani? Baba Deno.
Hebu mlichat na lini?
Huyo ni babako?
Saturday. Saturday ndo mlichat na yeye. Nilidhani mliacha kwa nini kuongea
Si nilikwambia tutaongea na yeye.
na hizi.
Ni nani huyo mwenye mnaongelea? Juu mnaniambia ni mambo ya familia. Unajua niliwaambia for you to qualify kwa hii kitu lazima kila mtu akuwe na nini? Ako clean. Usikuwe kuna vitu ambazo. So huyu ni nani ambaye mnaongea naye? Baba Deno ni nani? Deno ni mzae wako? Huyu ama ni mzae mgani unamuita mzae?
Hiyo ni personal tu, ni mambo tu ya familia.
Hamtaki kuiongelelea? Hebu niangalie zingine, acha niangalie come babe. Nakupenda. Pregnant. Sweetheart. Sweetheart ndio ilaleta tu nani? Baba Deno.
Hadi sweetheart.
Okay, mtaki kuongelelea hiyo ama umesema ni vitu zenu password? Hebu niwekee password. Kuna kitu unaweza taka kuexplain? Ama uko sawa? Kuna kitu ungependa mtaki kuongelelea hiyo. So unajua huyu Baba Deno ni nani?
Na namjua.
Unamjua? So mtasort hiyo.
Hiyo acha tutasort baadaye.
Mko na siri mingi na mtaki kuziongelea. Yaani nimekuja hapa najaribu kuongelesha tuongee, mtaki kuongea na mimi. Niwekee password. So umesema umemsave ma.
Yeah.
Acha tuangalie pregnant. Pregnant. Hmm? I guess it's right. I know that you are. Hata sijaenda mbali. Hebu kuja, wacha tuongee na mama kidogo.
Unaenda kuongelea nini?
Wacha niongee naye kidogo. Tupe tu 1 minute eh. Kuja. Hebu kusimama pande hii. Kuna shida yote yenye uko nayo na huyu kijana?
Hapana.
Ushai suspect that anakucheat?
Hawezi nicheat. Na muamini hawezi nicheat.
Baba Deno ni nani wewe mwenye ulikuwa unaongea naye?
Papa Deno?
Sio anaitwa Deno?
Yeah.
Mtoto wako ama mko na Deno mwingine?
Kwa nini unafikia hivyo?
Nataka kukusaidia. But kabla nikusaidie, kuna message nimeona kwa namba ambayo haijaseviwa. Ndio hii. Hey honey, uko wapi? Akamwambia niko job. Huyu akajibu niko job. Ukitokea kujia gift yako ya mazingira day. Akamwambia mazingira ni gani hizo? Akamwambia kujia. Ngoja bro. Si utupatie nafasi bro. Tupatie tu nafasi 1 minute tuongee na mama. Kujia uninyonye. Akauliza shosh ako wapi? Ako akalisema alienda Murang'a. Murang'a ni wapi? Ni kwa nani?
Ni ushago.
Kwenu.
Yeah.
Okay. I guess it's right. I know that you are pregnant. Venye niliona una puke day tulikuwa church. This is a number ya mtu mwenye hajaseviwa.
Hebu.
Kiteno, unaweza nifanyia hivi?
Shika.
So, acha nione.
Si nimeshaiona.
Eh?
Si nimeshaiona.
Utaamini mtu mwenye hadi hatujui ametoka wapi, tumepata tu na yeye.
Hata kama si simu ni yako.
Eh?
Si simu ni yako Deno.
Hebu.
Si simu ni yako.
Mtu tumepata tu na yeye tu kwa njia.
Si inasoma tu vizuri. Huyu msichana ni nani? Hata hujamsave. Hata hujamsave. Si hizi messages zinaonekana. Sasa ulikuwa unataka unaenda kunyonya. Ni nini sija? Ni nini Deno umekosa?
Sijui
Akidenu unaweza nifanyia hivyo?
hadi hizo zimetoka wapi.
Unasema hujui zimetoka wapi? Hapana, hapana.
Twende tukasolve huko mbele.
Huyu msichana niambie ni nani?
Hiyo sijui imetoka wapi. Tukaongelee huko mbele.
Niambie huyu msichana ni nani Deno?
Sasa sai
Ni nini umekosa?
sijakosa kitu. Tukianza hapa sijakosa kitu.
Ni nini umekosa? Ni nini umekosa?
Tukianza hapa nini kwa barabara. Si tuende hadi tufike kwa nyumba.
Hapana, ni nini umekosa?
Tujue hadi
Kazi nimekuwekea?
kazi umeniwekea.
Kwa nini umenifanyia hivi? Huyu msichana mpaka anasema ako na ball yako.
Mimi hadi sijui nani.
Iko message Deno, si ndio hii? Si ndio? Hebu niwekee password. Niwekee. Si hii ni simu yako. Huyu msichana ni nani kwanza? Huyu msichana ni nani? Juu hata hujamsave jina.
Huyo si mtu.
Kuna kitu umekosa kwangu? Kila kitu nimekupea na bado unanicheat.
Sijakosa. Sio tukaongelee kwa nyumba.
Hapana.
Saa hapa kwa barabara.
Hapana. We fanya hivi, fanya hivi, we toka kwa nyumba uende.
Utanifanyia hivyo.
Si inaonekana tu waziwazi.
Vile tumetoana mbali.
Ona. Ona hizi message. Hi honey, mpaka ukamwambia akujie zawadi ya mazingira. Kwa hivyo uliona nimetoka, alafu na ukaanza mambo zako.
Utaamini mtu mwenye tu tumepata tu naye kwa njia.
Hapana, hata amefanya vizuri, ona. Amenifungua tu macho.
Mimi hadi
Singeona. Aki Deno na venye nakuamini. Tumetoana mbali. We fanya hivi. We acha tu uende.
twende hivyo, tulikuwa tunaenda pamoja.
Hapana.
Twende tukasolve pamoja.
Hiyo wacha tu ifike tu hapo.
Si huwa tunasolve kila kesi pamoja.
Sasa huyu msichana ni nani?
Hiyo tutaongelelea saa, mbona tuongelelea hapa?
Huyu msichana ni nani Deno? Deno, huyu msichana ni nani?
Mimi hadi sijui ni nani.
Sasa unaniambia hujui ni nani na iko kwa namba yako. Ulikuwa unaenda unamuita umunyonye.
Hiyo zawadi ya mazingira deni gani? Ni ya nini?
Mimi hadi sijui ni alikuwa anaongelelea.
Ni hiyo ya mazingira, hiyo zawadi ni gani?
Hiyo hadi hebu nione. Hiyo hadi namba sijasave.
Ni gani? Haujasefu lakini iko kwa simu yako. Messages zinaonekana. Utajitoa aje? Unaweza jitoa aje? Ndio.
Unajua simu yangu na
Hapana.
tukaongelee home.
Hapana. Hiyo fanya hivi, kazi nimekuwekea. Si nimekuwekea kazi Deno. Nini ingine? Nini ingine? Fanya hivi, we toka, enda kwa nyumba uchukue vitu zako, we toka, hata kazi. Kazi si ni mimi nilikuwekea. Sasa wacha tu
Ni wewe ulimwekea kazi? Na bro, si uelezee basi huyo msichana mwenye hujasave ni nani ndio at least kila kitu iende vizuri.
mimi nilimwekea. Hata kazi ni mimi nilimwekea.
Bro, mimi hadi sijui imetoka wapi.
Imetoka wapi na imetoka kwa simu yako?
Si ni wewe ndio ulikuwa unasoma. Mimi hadi sijui imetoka wapi.
Hapana.
Utaamini tu
Hiyo zawadi ya mazingira ndio ilikuwa gani?
Hiyo hii zawadi ya mazingira ndio nataka kujua ni gani, na hii ulikuwa unataka kwenda kumnyonya wapi? Hiyo tu.
tukaongelee home. Saa mbona unini?
Hata venye imeelezea hii hata si nini ya kwanza, hii ni mtu mumejuana na yeye.
Madam Margaret, mnaenda na yeye the same church?
Hapana.
Wewe kwa hivyo unaendanga church nyingine na unaenda kulala na wasichana wengine hadi unamwambia mkiwa church ulinotice ako ana puke puke kanisa.
Mimi naenda church nyingine Githengi.
Sasa hiyo ni gani sasa? Sasa mimi na venye nakuamini Deno. Sasa unaweza nifanya hivyo?
Siwezi.
Juu sasa nimejionea, wewe fanya hivyo venye nimekuambia. Kazi si ni yangu. Kuna kitu tutadaiana kweli?
Sasa unamnyang'anya job juu ya nini tena madam?
Ni mimi nilimwekea job.
Si
Juu job ni mimi nilimwekea.
Mbona unini kitu na emotions?
Hapana, we enda uweke job yako na huyo msichana. Hiyo job ni yangu na utoke kwa nyumba yangu.
Hii ni kitu tunaweza ongea bro. Kama unisaidie. Si wewe ndio umechukua simu.
mimi nakusaidiaje? Si ungemwelezea basi huyo dem ni nani, sababu hata kama ulimwekea job, kwa nini umemnyang'anya hiyo job madam?
Hapana. Juu kazi ni mimi nimemwekea, nilikuwa na mtrust, sasa na yeye ananicheat.
Hii ni kitu tunaweza enda, si ni mambo ya familia, mbona una
Hii ni mambo ya familia lakini mahali imefika inaonekana unanitupa nje.
Tunaweza ongea. Siwezi kutupa. Siwezi kutupa.
Hapana.
We fanya hivi.
Bro, nisaidie.
We toka. Shika simu yako.
Bro, nisimamishe.
We enda utoe vitu zako.
Hehe. Magi, hata kama ulimwekea jobs ungemsikiza at least ajue mwelezee.
Hapana. Aende atoe vitu zake, aende kwa huyo msichana.
Na wewe hukumwambia, hukutuambia Baba Deno pia ni nani? Baba Deno ni nani mwenye mlikuwa unaongea naye? Mzae ni nani madam? Ah, bro.
Bro, hadi huwezi jua nini mimi nimepitia. Nimepitia vitu mingi sana.
Umepitia vitu gani?
Nimepitia vitu mingi.
Vitu gani hizo zenye umepitia? Wacha nichukue microphone yangu tuongee. Ningoje hapo bro. Na Magi basi si ungenisaidia na namba yako ya simu basi. Na uache kukasirika sababu hii ni kitu yenye watu wanaweza ongea. Si ungenisaidia namba yako ya simu?
Namba ya simu ya nini?
Tuongee at least hii ni kitu tunaweza solve. Huyu kijana ananiambia kuna vitu zenye amepitia. Kwa nini ungemsikiza hata muongee?
Hapana, simsikizi. Namba yangu ya simu ni ya nini?
Tuongee at least. Hata kama anaweza kupigia tujue kama tunaweza solve hii kitu.
Hapana, mi sikujui.
Si nimewaelezea pale chenye anafanyanga. Sasa huyu kijana.
Wacha tu aende juu unaona nilikuwa na mtrust sana. Sasa unaona venye amenifanyia.
So kwa nini wewe basi wewe kumwambia Baba Deno ni huku tuambie wewe Baba Deno ni nani mwenye ulikuwa unaongea na yeye alisema anamuitanga mzae.
It's a long story. Nikianza hapa itaenda sana.
Na si unipatie basi namba yako tuone kama tunaweza make hiyo story ikuwe short. Niandikie tu namba hapa please. Niandikie ndakupigia ama turudi niwekee namba hapo please.
Love that you show me, I cannot take it for granted.